Kuzaliwa mara ya pili ni kuhesabiwa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Mfano mzuri ni huu, unaweza ukaenda Ikulu, wewe kama hujazaliwa kwenye ile familia hauna haki ya kuingia kwenye mafriji ya Ikulu, watasema mwizi. Lakini ukishazaliwa kwenye familia ya kimungu unayo haki ya kulitumia jina la Yesu na vitu vikatokea. Hatutumii tena jina la Mtume Paulo, tunatumia jina la Yesu na vitu vinatokea. Kwa nini? Tumehesabiwa haki mara moja kwa nyakati zote. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo jingine ni kuingizwa kwenye familia ya Mungu. Nini kimetokea baada ya mtu kuyafanya yale mambo ya kwanza? Kuamini, kutubu, kugeuka. Kwanza ni kufanywa upya au kuzaliwa mara ya pili. Pili, nikasema kuhesabiwa haki. Tatu, kuingizwa kwenye familia ya Mungu, adoption, kuingizwa kwenye familia ya kimungu. Ndugu zangu, nisikilizeni, niwaambieni jambo moja. Nyakati za leo nataka niwaambieni, zamani watu waliingia kwenye Ukristo kwa njia ya kuokoka. Nyakati za leo wengi wanaingia kwenye wokovu kwa sababu wazazi ni Wakristo, kwa sababu asipoenda kusali hatapewa ada. Nataka niwaambie ya kwamba kuingiza kwenye familia ya kimungu ni lazima mtu wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo mtu hajifanyi kuwa mtoto wa Mungu, ila anapewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ibada ya kweli humleta Mungu. Humleta Mungu wenye nini? Humleta Mungu halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Humleta Mungu. Ibada ya kweli inamfanya Mungu wa kweli aweze kushuka, humleta Mungu katika utendaji wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ibada ya kweli inamleta Mungu katika utendaji wake. Tatizo ni ibada za kweli nyakati za leo zimekuwa adimu. Vinyonya nguvu leo kwenye makanisa ni vingi. Vinyonya nguvu nyakati za leo ni vingi, vinavyopunguza watu wasiabudu. Mtu anaabudu anawaza vitu vingine. Kwenye pointi ambayo mtu anatakiwa uchukue uponyaji wake, amehamisha mawazo. Uponyaji utatokea? Uponyaji hautokei. Nataka niwaambie usiku wa leo tuni za mbinguni zitasikika hapa na Bwana atatutembelea. Tuni za mbinguni zitasikika mahali hapa na Bwana atatutembelea katika uhalisia wake. Bwana atatutembelea katika uhalisia wake. Ishara, miujiza na maajabu vitatendeka mahali hapa. Sema amen. Jambo kubwa, ninawaita katika ibada ya kweli inayomleta Mungu. Ninawaita kwenye ibada ya kweli, kila mmoja mmoja adhamirie kukutana na Mungu ili vitu viweze kutokea, ili vitu viweze kutokea, ili magonjwa yaweze kuondoka, ili ufikie kwenye kilele cha kubadilishwa. Yakobo anakutana na Mungu. Anapokutana na Mungu, tabia zake za asili zinabomolewa, anabadilishiwa na jina, anaambiwa ya kwamba hutaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Usiku wa leo ni usiku wa kukutana na malaika na kubadilishiwa jina. Ni siku ya kukutana na malaika na kubadilishiwa jina na kubadilishiwa jina. Ni usiku wa kukutana na malaika na kuondolewa tabia za asili, tabia ambazo hazifai, tabia ambazo watu wanalalamika. Nataka nikwambie katika majira haya ya ibada, malaika watashuka, na wakiwa wanashuka watakuwa wanaendelea kubadilisha tabia za asili ndani ya mtu, huku tabia za kiungu zikiendelea kuumbika, huku tabia za kiungu zikiendelea kuumbika. Funika macho yako. Kuokoka wakiwa wamejaa nguvu nyingi sana, wanaichapa Injili, wanasema ya kwamba mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka, nawe utaokoka, nawe utaokoka. Baada ya ibada, baada ya nguvu nyingi kushuka katikati ya uimbaji, katikati ya ibada, baada ya malaika kutembea katikati ya ibada, vifungo vikalegezwa katikati ya ibada, neno linalofuata hapo, tufanye nini ili tuweze kuokoka? Paulo anawakabili, anawaambia ya kwamba mwamini Bwana Yesu, leo unaokoka na nyumba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mwamini Bwana Yesu.